Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Tupo naye Bahati kwenye laini ya simu. Mambo vipi Bahati?
Eh, poa sana mzazi, umerudi?
Oh, nimerudi, nipo hewani live kama kawaida. Na sasa hivi nipo na Denno, na swali langu la moja kwa moja ambalo ningependa kukuuliza ambao watu wengi wamejiuliza.
Oh, Denno amekuja.
Denno yupo hapa.
Ni aje ba?
Alright, kwa haraka Bahati, kwa haraka haraka.
Poa sana. Eh.
Watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini uliamua labda kutoa wimbo na wakati ambapo unatoa wimbo kuiweka wazi issue ya Denno, ni kama kwamba labda ulikuwa unamlenga msanii mwenzako Daddy Owen.
Eh. Tuva. Hivyo unajua at first mimi sikutaja anyone. Na una understand. But before niandike kitu niliandika leta fupi sana, Dear Kenyans, sababu aim yangu kubwa haikuwa hata all about myself.
Lakini iko wazi.
Naelewa? Sababu unajua nyimbo yenyewe ni nimesponsor 100%, lakini hata 100% ni ya Denno, meaning hiyo song sikuifanya sababu yangu, nilifanya sababu ya Denno.
Okay. Sasa swali labda watu wanajiuliza
Unaelewa? Na kwa sababu nikiandika hiyo nini, niliandika sababu nilikuwa na feel, nilifeel pain ya Denno. Na nashukuru sana Kenyans actually wameona hivyo kwa Kenya.
Okay. Alright. Labda tutapata muda labda utaieleza ndani zaidi, lakini kwa haraka haraka. Daddy Owen amekuambia nini baada ya wewe kutoa wimbo na baada ya maneno kuvuma?
Okay, mi Owen namheshimu kama father wa industry kwanza.
Amekwambia, amekujibu nini labda?
That's why amekuwa amejibu vitu mingi sana, mingi sana ambazo mi sisomangi hata online kwa blog sisomangi, sababu unajua mi na focus na kitu Kenyans wanataka.
Directly?
Kenyans wanataka tu Denno arudi. That's why mi nimeignore vitu zote zenye hata Owen amekuwa akisema. So mzazi, mi nimekuwa tu na hiyo focus.
Kuna tofauti yote?
Denno alirudi, eh?
Kuna tofauti yote kati yako labda na labda kati yako na Owen?
Denno alirudi.
Kuna tofauti yote kati yako na Owen?
Mi sina tofauti naye.
Okay.
Personally mi nampenda kama father wa industry.
Alright. Sasa mimi kwa sababu ya muda
Lakini shukuru mzazi, nataka unisikize poa sana.
Naam.
Kitu nashukuru ni kama after 3 years Owen aliweza kurudi home kwa kina Denno after kuona hiyo kitu akasema msamaha. Hiyo ilikuwa a good move. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana aliweza kunotice hiyo, na nadhani hiyo ndio kitu hata God alifurahia, umeelewa?
Alright. Okay. Okay. Sasa mimi nitarudi kwako labda kwa sababu ya muda, nitarudi kwako Bahati kwa sababu ya muda wakati mwingine.
Sidhani